Mchana huu kundi la Hamas limetoa taarifa, limesema kwamba limekataa kabisa mapendekezo mapya kuhusu usitishaji wa mapigano. Hamas imesema kwamba imekataa masharti mapya yaliyopendekezwa na wasuluhishaji wakiongozwa na Marekani wakati wa mazungumzo ya siku 2 nchini Katari kuhusu usitishaji wa mapigano katika ukanda huo wa Gaza. Hadi kufikia sasa juhudi za kidiplomasia kupata suluhu ya kusitisha vita zaidi ya miezi 10 sasa katika ukanda wa Gaza zinaonekana kwamba kutokuzaa matunda. Licha ya hayo, Rais wa Marekani Joe Biden amesisitiza kwamba baada ya mazungumzo ya wiki hii wapatanishi wana matumaini ya kupatikana kwa suluhu. Pia Marekani inamtuma waziri wake wa mambo ya kigeni Antony Blinken kwenda nchini Israeli weekend hii kushindikiza mapendekezo yaliyoafikiwa hivi karibuni, kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Kigeni. Wapatanishi kutoka katika mataifa ya Misri, Qatar pamoja na Marekani wamekuwa mbioni kushindikiza utekelezwaji wa mapendekezo yaliyowasilishwa na Rais Joe Biden mwezi Mei ambayo yalipendekezwa na Israeli. Hamas ambayo haikutuma mwakilishi yoyote katika mazungumzo yaliyofanyika mjini Doha imepinga kile ambacho imetaja kama ni masharti mapya kutoka kwa Israeli. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ametoa wito kwa wapatanishi kuishindikiza Hamas kukubali mapendekezo ya Rais Bwana Biden.